Na sasa tuangazie habari kwa kina Hadubini, ambapo tunaelezwa kuwa katiba inayopendekezwa imetajwa kuwa ndio majibu sahihi kwa kero zote zinazotajwa katika Muungano. Taswira ya katiba inayopendekezwa imegusa mambo muhimu ya mihimili ya nchi na kuyapa dira na mwelekeo ambao unaaminika utaondoa manunguniko ya pande mbili za Muungano na kufanya miaka 50 ijayo ya Muungano kuwa ni ya matumaini zaidi ya muungano huo kuimarika. Kauli hiyo imetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, katika mahojiano maalum na Hadubini. Habari kwa kina.
Balozi, shukrani kwanza kwa kushirikiana na shirika la utangazaji la taifa TBC. Miaka 51 sasa ya muungano wa Tanzania. Katika zama hizi unadhani utajwe vipi?
Nakushukuru kwa kuja kutembelea Shemarini. Mimi niseme tu muungano huu katika zama hizi tunaweza kuita muungano wa mafanikio, kwa sababu umevuka nusu karne nzima. Miaka 50 ya muungano wetu sio kipindi kidogo, kipindi kirefu sana. Na mimi naamini kwamba muungano huu umeleta mafanikio makubwa sana baina ya wananchi wa Zanzibar na wale wa Tanganyika. Muungano huu umetusaidia sana kupanua ushirikiano baina ya wananchi wa nchi mbili au sehemu mbili za muungano. Umepanua vile vile mfano matumizi ya ardhi. Najua Zanzibar haina ardhi kubwa, lakini muungano huu umetusaidia sana kuimarisha matumizi ya ardhi kwa wananchi wa Zanzibar. Na ndio maana leo wananchi wetu wengi wako Tanzania bara wakishughulika na shughuli zao mbalimbali za kilimo na za kibiashara pia. Kwa hiyo nasema muungano huu katika hali tuliokuwa nayo, tuseme muungano wa mafanikio kwa nchi zetu mbili.
Mheshimiwa Balozi, muungano unakiuka nusu karne. Wathibitishie uimara wake wale wanaodhani kwamba kumekuwa na nyufa nyingi.
Wanaweza kufikiria hivyo, kumekuwa kuna nyufa. Inawezekana huko nyuma zilikuwa nyufa kweli, lakini sasa hizo nyufa hazipo tena kwa sababu ya wananchi wenyewe wa Zanzibar na wananchi wenyewe wa Tanganyika namna walivyoshikamana. Na nikwambie Marini kitu kimoja, muungano huu kule kuwekwa saini na viongozi wetu wakuu wawili, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, ili ilikuwa kama ni kurasimisha, lakini muungano wa nchi mbili hii ni muungano wa damu. Wengi Wazanzibari wametoka bara. Kwa hivyo huu ni muungano ambao wa damu baina ya wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanganyika. Kwa hivyo zile kasoro ndogo, muungano haukosi kasoro, na ukishakuwa umeungana lazima kutakuwa na mambo mengine madogo madogo yatatokea. Kumekuwa na malalamiko, lakini malalamiko yale yameanza kutatuliwa moja baada ya jingine kupitia kamati ile ya kero za muungano. Na ndio maana yale mambo yote yale ambayo yamekuwa yakilalamikiwa yameondoka. Katika kero nyingi zilizokuwa zinalalamikiwa zimebaki kidogo sana. Mfano nikwambie, wafanya biashara walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa wanatozwa kodi mara mbili bidhaa kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara, lakini si kweli, kodi ni moja, kwa sababu mfano mfanya biashara anaingiza gari Zanzibar, anatozwa ushuru, lakini ushuru ule ukionekana uko chini ya ushuru ule ambao angepaswa kulipwa kama gari lile lingeingia Tanzania bara, analipa difference. Sasa sio kulipishwa kodi mara mbili. Kwa hivyo zilizo kero nyingi sana tumezirekebisha, tumezungumza na zimepatiwa ufumbuzi.
Maadhimisho haya yanakwenda na katiba iliyopendekezwa. Pindi katiba hii ikipita, kwa kiasi gani balozi unadhani inaweza kuvusha muungano huu kwa miaka mingine kadha, labda 50 na kadhalika?
Nina uhakika sana kwamba katiba inayopendekezwa hii ambayo tumeifanyia kazi sana ndani ya Bunge la Katiba kuhakikisha kwamba zile kero zote zilizokuwa zinalalamikiwa zinaondoshwa kupitia katiba hii. Kwanza, malalamiko makubwa yalikuwa Orodha ya muungano ilikuwa, ya mambo ya muungano ilikuwa ndefu. Sasa orodha ya muungano imepunguzwa. Mambo mengi sasa yanashughulikiwa na Wazanzibari wenyewe. Mfano swala zima la mafuta na gesi asilia. Hii ilikuwa gumzo kubwa sana katika Baraza la Wawakilishi. Watu wamepiga kelele sana kwamba swali la mafuta na gesi asilia liondoshwe katika orodha ya mambo muungano. Tulifanya vikao vingi sana baina yangu mimi na waziri mkuu, tumeandikiana sana baina yangu mimi na waziri mkuu, na hata mwenzangu nilomrithi Mheshimiwa Shamsi Nahodha naye pia huko nyuma aliandikiana, lakini halikufanikiwa sana. Lakini kwa katiba hii sasa swala hili limefanikiwa kwa sababu halimo sasa katika orodha ya mambo ya muungano. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hivyo ni mategemeo yangu kwamba katiba hii itarekebisha mambo mengi sana yalikuwa yanalalamikiwa na wananchi. Lakini jingine, kulikuwa kuna kelele nyingi ndani ya wananchi wa Zanzibar kwamba rais wa Zanzibar sio makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na hivyo akienda nje kule anaonekana kama rais wa kawaida, waziri wa kawaida tu, hapati ile stahili kama kiongozi wa nchi. Hili limerekebishwa. Sasa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anakuwa makamo wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo akienda kule nje anakwenda safi kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa makamu wa pili wa rais. Kwa hivyo haya ni mambo makubwa alikuwa watu wanayapiga kelele sana na wale walikuwa hawapendelei mema muungano wetu ndio walikuwa wanashapata fursa ya kuyapiga kelele haya. Sasa haya yameondoka na mambo mengi mengine yamesawazika kutokana na katiba hii mpya inayopendekezwa.
Unaamini haya ndiyo majibu kweli?
Ukikataa kitu ndio umekataa, umekusudia kukataa. Lakini mimi ninavyoamini kwa kweli, haya katiba hii inayopendekezwa ni majibu sana.
Licha ya kauli hiyo, lakini bado kuna sauti zinaibuliwa za kupinga. Salamu yako nini kwa wakosoaji wa aina hii?
Mimi nawaambia wanakosoa kitu ambacho wala hakipasi kukosolewa, kwa sababu kitu kizuri siku zote huwezi kukikosoa. Ukikosoa labda wewe mwenyewe mkosoaji utakuwa na hitilafu fulani.
Mheshimiwa Balozi, uko mbele ya Watanzania miaka 51 sasa ya muungano. Watanzania wengi vijana, muungano umekuwa ni mpevu zaidi kiumri kuliko wao. Salamu yako nini kwao?
Ni kweli Marini kwamba muungano huu ulipoasisiwa mwaka 1964 Aprili 26, vijana wengi sana walikuwa hawajazaliwa, na kwa sababu hawajui muungano huu ulikujaje na ni nani waasisi wa muungano huu. Wamekuzaliwa lakini wamekulia ndani ya muungano. Mimi naambia vijana kwamba muungano huu umekuja baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 na baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 61. Viongozi wetu walifikiria ni vyema, kwa sababu wananchi wa nchi mbili hizi ni ndugu wa damu, ni vyema basi tukaunganisha tukawa na nchi moja yenye nguvu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.